Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa wito kwa viongozi wa eneo la Magharibi kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana katika kutafuta maendeleo ya eneo hilo. Akizungumza wakati wa mchango wa pesa katika kanisa la Katoliki la Malava, Wetangula alitaja mgawanyiko uliopo miongoni mwa viongozi kutoka eneo hilo kuwa ni wa kusitisha, semi ambazo ziliungwa mkono na mbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi, ambaye aliwaonya wanasiasa dhidi ya semi ambazo huenda zikaleta mgawanyiko katika jamii ya Waluhya. Na bila shaka mtazamaji, hebu tupate taarifa hiyo.
Kwamba umoja wetu ni kitu cha muhimu sana. Tukitembea pamoja, tukisimama pamoja, tutaheshimika. Tukienda mahali pamoja, watu watatusimamia. Ukitembea peke yako, nguvu yako inapunguka. Ukipata ndugu zetu wa Mount Kenya, they speak one language. Ukipata ndugu zetu hapa Nyanza, they speak one language. Ndugu zetu wa Rift Valley, they speak like one language. Ukija Western, ndiyo democracy inakaa.
Omwami Wamalwa Kijana akufe 203. Sisi watu wa Western tumechekelewa sana kwa muda mrefu, lakini sasa nimeanza kuona mwanga, kwa maana viongozi mara mingi sio kuteuliwa, viongozi hujitokeza, na nimeona kiongozi mmoja huku Western Region, Omwami wetu hapa.
Tunataka kuambia jamii yetu, kama mnataka watu wawaheshimu na waone kwa kweli nyumba ya Mulembe ni nyumba inakuanga na watoto wengi kutoka ukoo mwingi, lakini tunasimamanga kidete, tunakuwa kitu kimoja. Ni lazima tutembee hii safari tukiwa nyuma ya spika, nyuma ya chama, nyuma ya Musalia, nyuma ya Oparanya. Hao wote tunataka wakuje nyumba moja.